Murkomen, viongozi wote wale wako hapa, both at the national and the county level, the political leaders wote wale wako hapa, waheshimiwa wote, MCAs, maofficers wenzangu, wananchi, good evening. Good evening once again. Let me start by saying that first of all, personally, I'm very happy because I don't want to appreciate the people of Murang'a. And the reason why I want to appreciate the people of Murang'a in a very special way, it is because it is in Murang'a High School where I did my A-levels, Form 5 and Form 6 some years ago. And I want to appreciate you because Murang'a people contributed to what I am today. So kwa hiyo peke yake mimi nasema asanteni sana. Ya pili, nataka kuzungumzia mambo na usalama. Security is very important to all of us. Security is key. National security is very, very important, and that is basically the reason why National Police Service is one of the three national security organs. Na wajibu wetu ni kuona ya kwamba nchi yetu iko salama salimini, tukifanya kazi pamoja na nyinyi, si ni kweli? Hatuwezi tukafanya kazi peke yetu. Na maafisa ya polisi mahali popote na mahali yote tumekuwa na waziri tukitembea, mahali wamefaulu sana ni mahali wanafanya kazi pamoja na wananchi, si ni kweli? Through what we call the community policing mechanisms. Police officers are defenders of the rights and freedoms of the people. That is my training, that is their training. We are at that level. And that is basically the reason why I want to remind these officers here that they have got a right, they have got a duty to ensure that the safety and the security of the people of Murang'a is guaranteed. But I also want to urge you to continue working together. Our chiefs, our sub-chiefs, you play a critical role of governance at the grassroots level. Na hiyo ni jambo ya muhimu sana in this Ministry of Interior. And I want to encourage you, each one of you, tumewasikia mzuri, sisi tumeketi hapa kusikiza nyinyi. Tumesikia maneno ile yote mko naye, na tukirudi kule Nairobi, mingi ni yale ambayo tutafanya. Nimesikia kuhusu trainings, nimesikia kuhusu mambo na promotions, na mmesikia vile waziri amesema mpango yetu ya promotions of the police officers, ile mpango tumetokezea naye. The same case applies even to the chiefs and sub-chiefs. Kwa saa hizi tuko na wale, tuko na wao Embakasi wanaendelea na mafunzo yao. ACCs pia, wale ambao hawajafanya hiyo mafunzo pia wataipata. Mpango hiyo mimi najua inaendelea, because training is very, very important. An officer who is well trained ensures that the services that are rendered are rendered from a point of knowledge. Ama namna gani? Si ni kweli? Hiyo ndio ukweli kabisa. Kwa hivyo hata mimi I want to encourage our officers, kama vile waziri alisema, hata ukipata nafasi hiyo ya kuongeza hiyo ujuzi yako, tafadhali fanya nini? Fanya kuongeza, sio? I know there are many officers ambao wamekuwa wamekwama kwa daraja moja ama ile ingine kwa muda mrefu. Hiyo yote sisi tutaangalia mambo na uniform. Kumbuka wakati our head of state alikuwa anazunguka zamani, aliahidi nyinyi uniform mpya, si ni kweli? Na hiyo uniform saa hizi tuko mbioni kuona ya kwamba mtaletewa, and I'm sure by before December mtakuwa mko na ile uniform mpya kwa maofficers ya general duty. Na wale officers wengine nimesikia mkisema ya kwamba mko na hiyo challenge ya uniform, but I want to assure you that we are doing everything possible within the National Police Service to see to it that you are adequately taken care of. Your issues of welfare, kama vile commander wa prisons amesema, Through the Maraga Task Force report, bado tunazidi kuaddress mambo yenu ya welfare. Institutional houses is one of the issues that we are addressing. Lakini wakati mlipewa nafasi ya kutafuta nyumba nje, it was a stopgap measure. Maana mkikumbuka hapo mbele kidogo, tulikuwa tunakaa kwa room moja imegawa mara nne namna hiyo. Ofisa mmoja anakaa upande huu, mwingine anakaa upande huu na bibi yake, mwingine anakaa mwisho ile. Kwa hivyo serikali ikaona ya kwamba mupewe nafasi kidogo ya kutafuta nyumba pale nje, lakini meanwhile we endeavor to see to it that we get institutional houses so that all the officers can be accommodated within their police station areas. Na nikimalizia, juu mambo ni mengi ile tumeongelelea, nataka kusema ya kwamba in Murang'a County there are two new police posts which have now been upgraded to the level of police stations. Tuko na moja inaitwa Gatura police post, iko area ya Gatanga sub county, ya? Na tuko na ingine inaitwa Gikui Police Post, ambao pia hiyo naye iko Kangema sub county, pia has also been upgraded to that level. I've been made to understand there are those posts zingine zimefungwa for the very reasons that we are low in numbers. I want to assure you that very soon we are going to reopen them if there is any police post that have been closed, because hivi karibuni we will still come back to you because we are going to recruit. We will be recruiting 10,000 police officers throughout the Republic of Kenya. You are all aware that National Police Service is distributed throughout the Republic of Kenya. Kwa hivyo, even that recruitment will be done throughout the Republic of Kenya, including Murang'a County. Si ni kweli? Now, once we train these officers, you will realize that we are going to build up our numbers. Even our stations that probably don't have adequate numbers, they are going to get adequate numbers. And even those posts that could have been closed because of that very reason are also going to get a good number of officers so that we can ensure that our deployment is proper. Hiyo tuko pamoja. Kwa hivyo hiyo mtatupea muda kidogo tu, but that does not mean that we leave a gap for insecurity. No. Every station area have got an OCS together with his officers, and he must ensure that this is a demand of the law, that there is safety and security to the people who are within his or her jurisdiction, or his or her jurisdiction of duty. Kwa hivyo, it is not an excuse kusema ya kwamba because hakuna police post ama imefungwa, sasa nyinyi huko ni mjishughulishe. Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Lazima muwe na nini? Na usalama ya kutosha. Hiyo tuko pamoja. But then once we get the numbers, we would also like to ensure that our officers kazi yao pia inapungua kidogo, si ni kweli? Kwa hivyo hiyo msiwe na wasiwasi naye. Kuna swali iliulizwa kuhusu roadblocks. Mimi nataka kurudia. Roadblocks are supposed to be deployed as and when they are required. The OCPDs, the sub-county commanders, the county commanders must see to it that those roadblocks are actually doing what they are supposed to do. Mimi nataka kusema hivi, Mheshimiwa Waziri, mimi hutumia barabara hii iko hapa ya Kenol Marua Road. Na mimi nikienda nyumbani, mimi sikutagi roadblock, sikutagi. No, I don't know kama ni kuondolewa inaondoleagwa ama inakuwa namna gani. Lakini mimi nitakuja kuchunguza. Nitatuma watu yangu ndio waniambie hapa ndio shida iko, because we want the roadblocks to do the right thing. Si ni kweli? To deter crime. Ama namna gani? Lakini si ya kufanya kazi ingine, si ya kufanya kazi ingine. Hiyo tuko pamoja. Kwa hivyo roadblock zetu zitafanya ile kazi inatakikana, hiyo kazi ingine hatutakubalia kabisa kabisa. Otherwise, mimi nawashukuru maofficers wote ya polisi, mmefanya kazi mzuri. You have done very well. We had serious issues here, and yet we have our country intact, we have our Murang'a County intact, and we are grateful for that. Waziri, mimi nasema asante sana, na uendelee na hiyo lengo uko naye ya kuwa na hii jukwaa la usalama. Ni jambo ya maana sana na inatusaidia sana. Asanteni sana na muwe na jioni njema. Asante.
Basi. Pigeni IG makofi.
Kwanza hii, how do you put on? Si tumefanya kazi mzuri leo? Tupigiane makofi. Na kwa nini mnakaa mmechoka? Kwanza hii imeisha mapema. I am telling you, this is one of the earliest. The one imeisha earlier than